Vizuri, namshukuru Mungu, tumekuja KMC, tumekuja kuchukua alama zetu tatu, tumempiga ndugu yetu, lakini watu kitu ambacho hawajakijua, Young Africans mwanzoni tulikuwa kipindi cha kwanza tulikuwa tunajua tunacheza mnyama, tulikuwa tunajua mnyama kaja kucheza na sisi. Ndio maana tulikuwa na hasira sana kipindi cha kwanza. Baadaye tukagundua kumbe sio wao. Ndio maana kuona tukapoa, tukaamua kuenjoy soka.
Mmeenjoy soka.
Tumeenjoy soka sana, tumeenjoy soka. Japokuwa kipindi cha kwanza tulikuwa na hasira, tulihisi ni wao wamekuja, wamejichanganya, wamejileta. Maana tunamtafuta kweli ndugu yetu.
Mnyama jana kashinda 3-0, lakini leo Young Africans ameshinda 3-1.
Kwa staili ya kujichagulia mechi lazima ashinde. Sasa kama anachagua mechi za kucheza kwa nini asishinde? Lazima ashinde, lakini sisi Young Africans hatuchagui mechi, anayekaa mbele sisi tunakitwanga naye.
Anayekaa mbele mna kitu ngapi?
Tunakitwanga naye. Anayekaa mbele kihalali, kikanuni na kitaratibu tunakitwanga naye.
Leo mmeshinda bao 3, lakini mchezaji ambaye alikuwa hajacheza kwa kipindi kirefu amepata nafasi nyingine, Ikangalombo. Unazungumziaje performance ya Ikangalombo?
Yule anamuita Cristiano Ronaldo wa Bongo. Mr Acrobatic wa Bongo.
Wa Bongo.
Wewe umeona ile hivi, umeona ile acrobatic alipiga Ikangalombo? Umeona? Wako katikati pale ya watu wawili. Sawa, anapiga kitu cha hatari kabisa. Acrobatic ile alipiga Ronaldo akiwa anacheza na Juventus katikati ya Bonucci na Chiellini. Ndio anapiga acrobatic kama ile. Leo Ikangalombo anaipiga. Si umeelewa? Kwa hiyo mnaona vitu ambavyo Yanga hatubahatishi. Yanga tukisajili tunasajili kweli. Yule lile ni bomu litakalokuja kulipuka msimu unaokuja.
Ikangalombo na Mpanzu, unaonaje performance zao?
Hakuna mtu ambaye amuoni kama Ikangalombo yuko bora zaidi. Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini Ikangalombo ana vitu vingi kwenye mguu wake. Tunaamini ni muda tu hajapata wa kutosha. Kwa takriban anavyoingia mchezoni taratibu atapata muda wa kutosha zaidi. Yeah.
Lakini hii ni Coastal Union. Kipindi cha pili wameonekana kudominate mpira kwa asilimia kubwa sana. Unaizungumziaje Coastal Union kwenye mchezo wa leo?
Coastal Union ni timu nzuri kusema la kweli, katika timu ambazo zinajitahidi sana katika club ligi ya nini ya ndani ya NBC, basi Coastal Union wanajitahidi sana kwa sababu siku zote huwa wanaonesha competition ya hali ya juu mbele ya Simba, Yanga na Azam, lakini pia ni timu ambayo ni wakongwe katika ligi hii ya NBC Premier League, lakini pia ni timu ambayo inajaribu kutetea nafasi yake muda mrefu sana, ipo katika ligi kuu na haijashuka. Simeelewa. Kwa ni timu ambayo inabidi ipongezwe, ni timu ambayo inafanya vizuri kutoka Tanga pale chini ya ulezi wa viongozi wetu wakina Mwana FA, viongozi wetu wakina mama nani yule, waziri wa afya yule, Ummy Mwalimu, tunamuona pia waziri wa maji Bwana Juma, Juma Aweso. Wote wanaelea vizuri Coastal Union. Kwa kweli niwapongeze sana Coastal Union, wanajitahidi, wanaonesha kiwango kizuri sana.
Kuna wale wanaosema GSM wamekutana na GSM.
Hiyo ni kawaida, na ndio maana tuliitaka hii mechi tuwapige goli nyingi, wakagundua, kwa sababu hiyo mdomo wa GSM tunataka tuukomeshe kupitia wao, kwa sababu wao ndio timu namba 1 inayofungwa magoli mingi na Young Africans, na ndio timu iliyofungwa mara nyingi na Young Africans, lakini haina logo ya GSM. Kwa ni swala la kujiuliza, je, na wao wana logo ya GSM sehemu? Si umeelewa? Hizo zote wanazivumisha wao. Si umeelewa? Yanga tunaona ina kikosi bora, ina wachezaji wazuri, na ndio maana inapata matokeo. Hakuna cha GSM, hakuna cha nani. Leo hii GSM aseme aache kufadhili hizi timu. Si tunaona tunarudi tena nyuma. Timu zitaanza kusuasua kwenye kusafiri, zitaanza kusuasua kwenye malipo, lakini tunaona timu hizi zinapata udhamini kutoka kwa GSM. Sasa hivi hamna hayo malalamiko kwenye ligi. Tunaona tu ni jinsi gani watu walivyokuwa na roho mbaya, watu walivyokuwa na wivu katika maendeleo yetu ya soka letu. Lakini sio ni tatizo yote la GSM.
Unaiona wapi Young Africans kwenye michuano ya CRDB Federation Cup?
Hiyo linajulikana, mwenye kombe hakuna mtu mwingine wa kumzuia kuchukua kombe Young Africans. Hakuna. CRDB ni la kwetu na hilo ni la kwetu na tunatamba nalo. CRDB ni Young Africans na tunatamba nayo. CRDB siku zote ipo kwa ajili ya Young Africans na tutomuangusha hata siku moja. Tangu lianzishwe ile kombe sisi tunalichukua tu.
Unaongeleaje kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli, kaingia kambani mara mbili siku ya leo?
Hakuna sio mjua Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mzuri sana, ndio maana vitu watu wanajaribu kumtakataka, lakini kiuhalisia Maxi Mpia Nzengeli sio mchezaji wa kawaida wa kucheza kwenye vilabu vya ajabu ajabu. Ataendelea kuwa Young Africans, ataendelea kuwa ndani ya kikosi cha Young Africans na siku zote tutaendelea kufanya vizuri.
Vipi kwenye hatua inayofuata ama hatua za mbeleni huko mkakutana na mnyama? Nani atamkimbia mwenzie?
Hapo ndo atasema kwa nini alinikimbia.
Yeye ndo alikimbia ama
Yaani hapo ndo atasema kwa nini alinikimbia. Atakapokutana na mimi kwenye mashindano haya ya CRDB, nakwambia atasema kwa nini amenikimbia.
atasema
Atasema amejificha wapi tulivyomfuata Bunju, na atasema kwa nini amenikimbia, na atasema wale mbuzi na vile vibabu vilikuwa vinaenda kufanya nini. Ngoja nikutane naye.
na yeye anakutaka.
Hawezi kunitaka, angenitaka singekuja tarehe 8. Anawadanganyeni huko kama ananitaka mimi, hanitaki hata kuniona Simba. Simba ananiogopa leo kesho, hataki hata kuniona.
Taarifa mmetoa, lakini nyie hamtaileta timu baada ya kupangwa.
Sasa mechi si ishachezwa. Mechi tarehe 8 hakuna kipingamizi chochote cha kisheria au cha kikanuni. Sasa unanipangiaje tarehe ya mechi nyingine ambayo kwa kadri unavyotaka wewe? Mimi nishamaliza mechi yangu.
Mtani wako amesema yeye atakuja.
Sasa siwezi kuja kupadi anavyotaka yeye. Sawa? Yaani yeye akiamua kuniita ndo nije. Yanga sio timu ya hivyo. Yanga ni Kuala Lumpur Malaysia. Sawa? Tuna slogani zetu, tuna falsafa zetu. Sisi tunaishi kwenye misimamo na falsafa zetu. Baba, tukisema no no, tukisema yes yes mzee. Sawa, hakuna kutuyumbisha yumbisha Young Africans. Kwa hiyo sisi hatuchezi na hatuna mechi hiyo. Mechi yetu ilishachezwa na ilishaisha.
Nataka pointi za mezani mbeleko mbeleko.
Sio sisi hata wasipotupa, yani hata sisi tupo tayari hata mechi yetu hiyo ifutwe. Sawa, sisi tuendelee kugombania pointi nyingine. Sisi tuko safi, lakini mechi na yeye hatuna tena.
Ubingwa unauona?
Mimi ubingwa ni lazima kwangu. Ubingwa ni lazima kwangu. Yaani Young Africans kuchukua ubingwa ni pai. Sio ubingwa wa kombe lolote litakaloanzishwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Hilo litakuwa ni la Yanga.
Bila mchezo wa dabi.
Dabi ishachezwa na kashanipa alama 3 na magoli na goli moja. Anataka dabi gani tena? Hiyo dabi nyingine ya mchongo. Dabi ya kujiamulia ucheze lini? Hiyo sio dabi na hatuijui sisi.
Baraka Yanga, malizia tu kwa neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Young Africans.
Washabiki wa Young Africans niendelee kuwaambia kwamba kwa sasa hivi mimi naomba washabiki wa Yanga tufungwe CCTV kamera. Popote tutakapomuona mnyama tunakamata, tunaenda kukipiga naye.
Unakamata mnaenda kukipiga naye.
Tunamkamata, tunaenda, yani sisi ndo tunataka tucheze kadi tunavyotaka, sio yeye atuamulie. Sababu kiwalali sisi ndo tulikuwa tuna mamlaka ya kucheza mechi lini. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye hawezi kunipangia mimi nicheze lini. Mimi ndo nikiamua nicheze naye.
Refaria wewe nani?
Refari mechi haipo, sasa nasema refari awe nani?
Wewe umesema popote utakapompata utamkamata, utacheza naye.
Popote nitakapomkamata siku hiyo tunacheza naye, nitakuletea naye friend mechi. Sikanikimbia mechi ya Kialani, nitacheza naye friend mechi.
Cheza naye friend match.
Na namualika safari katika Yanga Day, namtaka nicheze naye friend match.
Shukrani. Yanga Day unamtaka?
Namtaka Yanga Day. Sikanikimbia huko kote, sasa aje acheze na mimi Yanga Day friend match. Nimuoneshe kwamba Mpanzu ni kiazi na wachezaji wake wote ni yani wale wote hamna kitu. Ubaya ubwela unajibiwa kisela.
Wanasema msije na mabouncer.
Kauli yao ya ubaya ubwela tunaijibu kisela. Ukituletea mambo ya ajabu ajabu, sisi tunakuletea ugaigai vile vile.
Wanasema msije na mabouncer.
Mababausa. Sasa mababausa wa nini sisi? Sisi tunakukanda uwanjani mzee, nina uwezo wa kukufunga ndani ya uwanja. Kwa nini nihangaike na mabouncer?
Yanga ni kubwa lakini imeogopa mbuzi na mzee na wazee walio.
Sasa wewe kwa nini uogope? Wewe mwenyewe lazima uogope. Uwanjani wa wachezaji na mpira, unaendaje mbuzi na wazee? Hata wewe lazima ukimbie.
Shukrani Baraka.
Asante.